Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Mwaka 2024 mwezi Mei tarehe 21, katika historia tunakumbuka kumbukumbu mbaya ya meli ya MV Bukoba, meli iliyozinduliwa mwaka 1979 na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na kuanza kufanya shughuli zake kutoka Mwanza kwenda Bukoba kwa kupitia bandari ya Kemondo. Shughuli za meli hii zimedumu kwa miaka 17 tu na baadaye kupinduka siku ya Jumanne alfajiri saa 11 kuelekea saa 12 za asubuhi tarehe 21 mwezi wa 5 mwaka 1996, ikiwa inatokea Bukoba kupita bandari ya Kemondo kuja jijini Mwanza. Hii ni meli ya MV Bukoba. Ni kama mfano wa sinema ya kutisha iliyojaa kila aina ya ukatili. Abiria wachache walionusurika katika ajali hii ya kuzama kwa meli ya MV Bukoba Mei 21 mwaka 1996 bado wanaamini walipona kwa muujiza tu, maana akili zao zilifika kuzimu, machare hayakuwasaidia, mizimu haikuwa na nafasi, walijikuta wanakwenda kuzimu, lakini kufumba na kufumbua wakajikuta wanaliona jua duniani, kitu ambacho halikuwa tumaini lao kwa yale walioyashuhudia. Ajali hii mbaya ya kihistoria katika taifa letu la Tanzania ilitangazwa na rais wa awamu ya tatu ambaye kwa sasa ni hayati Benjamin William Mkapa, na kutoa siku tatu za maombolezo na bendera kupepea nusu mlingoti. Tukio hili lilitokea jirani kabisa na kisiwa cha Juma Kisiwani na huba ya Karumo katika wilaya Sengerema. Kwa upande wa Mwanza inatazamana na Bwiru na maeneo mengine, ambapo wanafunzi wa shule ya Bwiru, wavulana na wasichana, wanaikumbuka sana siku hii, hasa waliozoea kuoga ziwa Victoria majira ya asubuhi. Kwa mbali walishuhudia harakati za mitumbwi na meli zinazoendelea na uokoaji. Wengi walitoroka na kujikuta wamefika uwanja wa mpira wa Nyamagana wakishangaa kuwasili kwa miili ya marehemu. Tupo katika kumbukizi ya miaka 28 ya kuzama kwa meli ya MV Bukoba ambayo ilizama tarehe 21 mwezi wa 5 mwaka 1996 katika huba ya Karumo ndani ya wilaya ya Sengerema, na meli hii kimsingi ilizama majira ya saa 12 za asubuhi. Na tufahamu kwa majina ni nani?
Kwa majina naitwa Rebecca Benedicto.
Utueleze kwa ufupi, vipi unakumbuka nini tunapotaja meli ya MV Bukoba? Nini katika kumbukumbu zako unakumbuka? Karibu sana.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa kweli kipindi kile huo mwaka 1900 ilikuwa 96. Kweli tuliposikia, na kipindi kile TV zilikuwa sio nyingi. Kwa hiyo watu wengi tulikuwa hatuna TV, hatuoni kwenye TV. Tulikuwa tunasikiliza kwenye redio. Pale tu tamko lilipotoka kwamba MV imezama, nilikuwa kipindi hicho nilikuwa ni mdada mdada bado ni binti binti. Kwa hiyo kulikuwa na taharuki sana. Yaani kila mmoja alikuwa anashangaa. Kwa mawazo yangu mimi kwa haraka haraka nilikuwa sijawahi kujua kama meli inaweza kuzama. Maana niliona kwamba ni chombo kikubwa kikiwa majini mule. Yaani tulivyosikia meli imezama, tuliona vitu vya ajabu. Yaani nilishangaa kwa kweli ndugu mtangazaji. Ndio.
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa Sengerema hapa hapa maeneo ya Ibisabageni. Ndio.
Pengine taarifa wewe ulizipata kupitia chombo gani?
Nilipata kupitia redio. Ndio.
Pengine mlikuwa na shauku labda ya kwenda kuangalia ama kufika kwenye maeneo hayo?
Kwanza nilikuwa muoga. Nilivyosikia watu wengi wamekufa, sijui wanawekwa nikawa na ile uoga uliniingia kwa kweli. Sikutaka hata kwenda kuangalia mimi. Ndio.
Ni nini ambacho tujifunze kutokana na hiki ambacho kimetokea, kwa sababu kuna meli nyingine ikazama katika ziwa Victoria, nayo ilikuwa inatoka ndani ya mkoa huu wa Mwanza kuelekea visiwa vya Ukerewe, lakini pia kuna meli nyingine huko Zanzibar ikazama na matukio mengine makubwa katika nchi yetu. Nini ambacho tujifunze?
Kwa kweli cha kujifunza, mimi nasema tu tuendelee kumuomba Mungu. Kwa sababu gani? Aepushe haya majanga. Alafu nao wanaoviendesha hivyo vyombo labda wawe makini zaidi. Hatuwezi kujua, mimi siwezi kujua sana kwamba sababu ni nini inayosababisha labda meli ikatokea kuzama. Ila Wale wanaoviendesha vile vyombo labda wakiwa makini zaidi, inaweza ikatusaidia hata kutuepusha na majanga kama haya.
Hujambo na unaendelea kufuatilia matangazo haya kupitia chaneli hii pendwa ya Mwanamteule. Karibu katika kipindi hiki maalum, ikiwa leo ni tarehe 21 mwezi Mei mwaka 2024, na siku hii ya tarehe 21 ni moja ya siku zenye kumbukumbu. Ni moja ya siku zenye kumbukumbu katika taifa letu la Tanzania. Miaka takriban 28 iliyopita taifa letu liliingia katika simanzi na majonzi kwa kuwapoteza ndugu zetu ambao walipoteza maisha katika meli ya MV Bukoba. Ajali hii ya MV Bukoba, meli ambayo ilizama kilomita chache kutoka huba ya Karumo katika eneo la Sengerema, lakini kwa kutokea Mwanza tayari ilikuwa inaelekea kufika kabisa katika bandari ya Mwanza. Na hapa nimekutana na wachangiaji ambao pia katika miaka hiyo ya 1996 walikuwa ni moja ya wakazi wa maeneo haya ambapo wilaya Sengerema hii, wilaya Sengerema tunapozungumza tunazungumzia mashuhuda ambao kwa namna moja au nyingine aidha walisikia, waliona, walishiriki katika maziko ya hao ndugu zetu. Kwa namna yoyote tutajifunza lolote ambalo tutapata nafasi ya kulisikia. Karibu sana, tutambue nina mzee hapa ambaye tufahamu jina lake ni nani.
Naitwa Ladislaus Msumba, ni mwenyeji wa hapa Sengerema Mission. Ndio.
Mimi naitwa Isaac Peter Misalaba, ni mzaliwa wa hapa lakini makazi yangu ni Mwanza, maeneo ya Kilimahewa.
Sawa, na nitarejea kwako, lakini tuanze kwa mzee Ladislaus Msumba. Tunapozungumza miaka hii 28 ya ajali ya MV Bukoba, ukisikia hicho nini kinakujia kichwani?
Nikisikia hivyo kinanijia kichwani na kuanza kutafakari na kukumbuka hususan wakati wa tukio hilo katika miaka 28 iliyopita, kwa maana ilikuwa ni mwaka 1996. Ni kweli ni umri wa mtu mzima ambaye ana mji wake kwa haraka haraka kwa kusema hivyo.
Na kabla sijaelekea kwa bwana Isaac, labda tufahamu kuna nini ambacho unakikumbuka kuhusiana na ajali hiyo wakati inatokea. Ni nini ambacho wewe unaweza kutushirikisha kidogo kwamba ulikuwa wapi, ilikuwaje? Karibu sana.
Wakati ajali inatokea mimi nilikuwa hapa hapa Sengerema, lakini kuna baadhi ya watu ambao walifika kwenye tukio na wakawa wanatusimulia ilivyokuwa, na pia nilipata bahati pia ya kumpata mtu ambaye pia alikuwa kwenye hiyo meli akasimulia vizuri sana namna tukio lilivyotokea.
Na tufahamu kidogo kwamba majanga haya yamekuwa yakitokea mara kwa mara, hata kama sio ya ajali ya meli, nakuta baadaye tukapata janga kubwa la ajali ya treni, lakini pia kuna meli nyingine huko Zanzibar na ikazama, lakini baadaye tena tukafikwa na majanga mengine MV Ukerewe. Yani kuna majanga ambayo yametufatafata hapa Tanzania na hayakuacha alama nzuri. Pengine kutokana na hiki ambacho leo tuna kizungumza, ajali ya MV Bukoba, kuna nini ambacho tunaweza tukajifunza kama Watanzania? Kwa sababu hii meli ya MV Bukoba, moja ya sababu ambazo zilikuwa zinatajwa ni kujaza mizigo na abiria kupita kiasi.
Matukio kama haya kama ulivyosema mtangazaji, ni kwamba tukio la kuzama meli MV Bukoba lilikuwa ni tukio ambalo katika ziwa Victoria lilikuwa halijawahi kabisa kutokea. Meli kubwa kama hiyo kuweza kupinduka tu na kuzama. Na kwa maana nyingine ile meli haikuzama isipokuwa ilipinduka. Na kwa tukio la kupinduka meli ni watu wanabaki kushangaa kwamba meli inaweza kupindukaje kama mtumbwi. Na ni kweli ilitokea hivyo, lakini kwa taarifa ambazo tulizipata kwa baadaye ni kwamba ile meli ilikuwa katika majaribio.
ya namna ilivyokuwa imetengenezwa. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba kuelea kwake kulikuwa kuna mashaka hata huko nyuma, na ilikuwa imetoka kuweza kufanyiwa marekebisho tena, na safari ya kwanza kwenda Bukoba ilivyokuwa inarejea, na kwa kuwa wasafiri walikuwa wengi na wengine washuhuda wengine pia walishindwa kupanda hiyo meli, walipanda kwa wingi. Ilipofika Kemondo watu waliifata kutoka bandari ya Bukoba wakaifata Kemondo na wakashurutisha kuingia. Kwa kweli ilikuwa imebeba mizigo mingi na sio nani. Na wakati ilipofika, labda nisimulie tu kwamba ilipofika maeneo ya kuelekea bandari ya Mwanza ikawa inakumbana na upepo. Upepo ule ukawa unarusha maji, na ile meli ilivyokuwa imetengenezwa ilikuwa kwa chini, watu wakaanza kupanda juu.
Bado tunaendelea na kipindi chetu kuhusiana na kumbukizi ya miaka 28 ya ajali ya MV Bukoba ambayo ilitokea mwaka 1996 tarehe ya 21 majira ya saa 11 kuelekea saa 12 za alfajiri. Meli hii ilikuwa ikitoka katika bandari ya Kemondo huko Bukoba ikielekea Mwanza, lakini ilipofika maeneo ya Juma Kisiwani kwenye huba ya Karumo ilizidiwa, kulikuwa na mawimbi na kuyumba na hatimaye kukatokea taharuki ndani ya meli hiyo ya MV Bukoba na ikapelekea kupinduka na kuzama. Hivyo basi bado tunaendelea na mjadala huu, na hapa nimekutana na moja ya waliotoa huduma katika meli hiyo. Walitoa huduma katika majeruhi na miili ambayo iliopolewa pale, walishiriki kwa sehemu kubwa. Hivyo basi nimekutana na Bwana
Saidi Juma Kabelele.
Saidi Juma Kaberere ambaye nimekutana naye hapa. Karibu sana katika mjadala huu.
Shukuru sana mwandishi wa habari. Kwa kweli mimi kama ulivyosema, kwa kweli bana, nilishiriki kikamilifu katika mjadala. Nakumbuka wakati huo linatokea ile tukio, nilikuwa na hudumu katika shirika moja la wakimbizi Ngara kule. Nilikuwa katika hilo shirika, lilikuwa ni shirika la Msalaba Mwekundu. Sasa baada ya kutokea hilo tukio, sisi tulikuwa katika hayo maeneo tunafanya kazi ya kujitolea kwenye makambi ya wakimbizi. Sasa wakuu wetu wa idara ya wakati ule ya Red Cross basi wakawa wamepewa taarifa kwamba jamani, kuna tukio kama ulivyolisema mwandishi wa habari la meli ya MV Bukoba kupata dhoruba katika ziwa Victoria. Kwa hiyo sisi bila kujua kweli tulisikia tu bwana, tumehitajika kwamba bwana, kesho mnatakiwa jinsi mlivyo hapa mlivyo bwana, twende Mwanza kwa ajili ya kuanza kuona kwamba ni kitu gani ambacho mtakifanya kule. Basi na sisi kwa kweli tulikuwa vijana zaidi ya 50 ambao tuliondoka katika kambi hiyo ya wakimbizi. Nakumbuka wakati ule nilikuwa nafanya kazi Ngara kwenye kambi ya Red Cross. Kwa hiyo kesho yake kweli bana, magari tukapakia kwenye magari, wakati huo kulikuwa na hard top hizi Land Cruiser. Tukapanda moja kwa moja na viongozi wetu mpaka Mwanza. Baada ya kufika kwa kweli tukakuta hali kwa kweli si shwari. Kwa kweli hali ilikuwa ni ya taharuki kubwa. Basi tukapangiwa sisi kukaa kwenye hoteli. Kuna hoteli moja wakati ule ilikuwa inaitwa Christmas Tree Hotel kama sikumbuki. Hiyo iliko maeneo kama ya Karuta Karuta kama sikosei hiyo hoteli. Basi tukawa tunakaa humo sasa. Na kila siku sasa mnaondoka saa 12 alfajiri kwenda Nyamagana, kwa sababu miili yote iliyokuwa inatolewa ziwani pale kulikuwa na matenti pale Nyamagana ambayo tulishiriki katika kuyaweka yale matenti, na mengine tuliyakuta kama mahema, labda kwa lugha ambayo ni nyepesi. Yalikuwemo zaidi ya mahema kama 20 au 30 hivi kama sikosei. Kwa hiyo sasa sisi kulingana jinsi tulivyokuja na kwa taaluma tuliyokuwa tumepewa wakati ule, kuna baadhi ya wenzetu waliingia, walikuwa wanaondoka asubuhi kwenda na meli ambazo zilikuwepo za waokozi kwenda kuopoa miili. Halafu baadhi yetu kwa tunabaki sasa kuja kupokea ile miili na kuiweka chini kwenye nini, kwenye yale matenti ambayo yalikuwa yameandaliwa kwenye uwanja wa Nyamagana ule. Kwa hiyo kazi iliyokuwa ni zaidi kwa kweli kuichukua ile miili na kuipanga. Kilichokuwa kinafanyika pale, mnaangalia, tulikuwa tuangalia hata jinsia kwamba miili yote inachanganywa tu. Kwa kweli ilikuwa ni zoezi zito, ilikuwa inahitaji moyo, na mimi ndiyo ilikuwa mara yangu ya kwanza kuona mazingira namna hiyo, ndugu mwandishi wa habari. Kwanza ilikuwa ni jambo la kusikitisha kuona maiti nyingi kiasi hicho, kwa sababu kwenye tenti moja unaweza kukuta kuna miili labda 30 mpaka 50 ambayo imelazwa chini. Kulikuwa na makavero ambayo tulikuwa tumepewa wakati ule, sasa miili inalazwa yote pale.
Na jinsi ilivyokuwa inalazwa, kwa kweli ilikuwa inalazwa bila kuangalia kwamba labda mtoto au namna gani huyu, basi wote wanalazwa. Alafu cha kushangaza ni kwamba miili yote ilikuwa imeonekana kama imekakamaa. Kumbe mtu akifa maji, kwanza ngozi yote huyu inachubuka, inabaki ngozi nyekundu. Kwa hiyo sasa, na kilichokuwa kinafanyika wakati mwingine tulikuwa tunawasaidia labda ndugu na jamaa kutambua utambuzi wa miili yao, kwa sababu sisi tulikuwa tunashinda pale kuanzia labda asubuhi mpaka saa 12. Kwa hiyo wakati mwingine tulipewa utaratibu kwamba wanapokuja ndugu, wanapohitaji kuangalia miili, basi mnawapitisha kwenye yale matenti ambayo miili imewekwa pale.
Kabla hujaenda mbele zaidi, ilikuwa rahisi hawa watu ambao walikuwa wanakuja kutambua miili ya ndugu zao kutambua kwamba huu ni mwili wa ndugu yangu?
Kwa kweli wakati mwingine ilikuwa ni vigumu, lakini sasa baadhi ya watu walikuwa wanatumia nguo walizokuwa wamezivaa wakati wakitoka majumbani kwenda kwenye shughuli zao za kawaida, na wengine walikuwa wanaangalia labda wakati mwingine labda kuna alama ambazo wakati mwingine kama ndugu walikuwa wanazifahamu wao wenyewe. Kuna baadhi ya ndugu walikuwa labda na meno ya dhahabu, basi ukiangalia wakifinya kidogo, kwa sababu maiti anapokuwa amefariki bwana huwa anakakamaa mdomo na kuwaga wakati mwingine uko wazi. Kuna baadhi ya watu tunaona kwamba hii mimi ndugu yangu alikuwa na jino la dhahabu, basi wakipita huko wakiliona, basi mnawapa sasa support ya kuweza kutengeneza mwili vizuri na kuweza kuendelea na taratibu zingine, kwa sababu serikali ilikuwa imeandaa na majeneza pale. Kwa hiyo mwili unapopatikana na kuhakikisha kwamba kweli ndugu yao ndio huyu, basi wanachukua na wao kwenye jeneza, taratibu zingine zinaendelea kama kawaida. Ndugu mwandishi.
Na hili ambalo umelielezea kwamba wewe ukiwa bado mpya kabisa katika tasnia hii ya utabibu,
Ndio.
kumbuka ukiwa bado kabisa mazingira bado mpya kabisa kwenye tasnia, lakini unaenda kukutana na tukio zito la namna hii. Vipi katika historia ya shughuli yako ya utabibu ulishawahi kukutana na tukio zito kama hili?
Kwa kweli sijawahi, ndugu mwandishi wa habari. Hilo yani hilo swala ni la kwanza katika maisha yangu. Nilikuwa sijapata kupata tukio la namna hiyo la kukuta yani watu wamefariki kwa kiasi kikubwa kama hicho. Kwa ilikuwa ninasikitisha sana. Yani kwa kweli tulikaza moyo konde, kwa sababu ilikuwa ni mara ya kwanza kuona watu, yani mpaka inafikia hatua kwanza, mara ya kwanza baada ya kuona moyo yani ulishtuka, kwa sababu hivi kumbe binadamu wakati mwingine tunaonekana kwa yani si chochote si lolote. Kwa hiyo wakati mwingine basi unasema basi kumbe wakati mwingine tuendelee kumcha Mungu, ndugu zangu, kumbe lolote linaweza likatokea, kwa sababu baadhi ya watu walikuwa ni watu maarufu, kwa sababu kuna wengine tulikuwa tunasikia kwamba kuna baadhi ya watu walikuwa wanatoka harusini. Sasa tuseme kwamba wote familia nzima wa bwana harusi, bibi harusi, wote waliteketea humo ndani bila kutarajia. Kwa hiyo kwa kweli ilikuwa ni tukio la kwanza, na sijui kama katika umri wangu nitakuja kuona tukio jingine, ila basi hilo kwa ufupi ndivyo hivyo, ndugu mwandishi.
Ndio, tukirudi nyuma kidogo tunakutana na matukio kama haya ambayo yametokea. Tuliona kuna meli ilizama kule Zanzibar, lakini kuna meli nyingine miaka ya hivi karibuni imezama, MV Ukerewe bila shaka, na hiyo MV Bukoba. Kuna matukio mbalimbali kama matukio ya treni. Ni matukio ambayo kwa kweli yamelitikisa taifa. Kila mtu mwenye akili timamu halikumwacha salama tukio hili. Sasa ukifuatilia baadhi ya matukio inaonekana kwamba kuzidisha abiria, kuzidisha mizigo, na tunaona hata MV Bukoba kuzidisha mizigo, kuzidisha abiria, na chombo kutokuwa imara. Kuna taarifa ambazo zilitolewa kwamba kuna matengenezo ya mara kwa mara ambayo yalifanyika na ilionekana kwamba hata hizi safari zilikuwa ni za spana mkononi. Tujifunze nini katika hili? Hata vyombo vya usafiri nchi kavu, tunaona bodaboda mtu mmoja kabeba watu watano, gari mmoja limebeba abiria waliokaa, waliosimama ni wengi kuliko waliokaa. Ni nini ambacho tujifunze?
Mimi nifikirie tu kwamba ndugu mtangazaji, kwamba kwanza kuna kauli moja ambayo inasema kwamba tii bila shuruti. Hilo ni swala la msingi sana. Elimu, vyombo vinavyohusika na idara, tuseme kwamba idara zote au mamlaka zinazohusika na mambo yote ya usafiri na nini, kwa kweli kwamba visichoke kutoa elimu, kwa sababu kwa kweli kwamba bila elimu wakati mwingine haya matukio yataendelea kutukumba kama taifa. Mimi nifikirie tu kwamba bwana, taasisi zinazohusika na mambo kwa mfano ya usafirishaji basi viendelee kutoa elimu mara kwa mara, halafu na kufuatilia uimara wa vyombo vya majini, hata hivi vya bodaboda au mabasi, Na kwa mfano kama saizi tuna serikali na mpango wa kuleta hizi SGR, basi isisite kufuatilia utaratibu wa kuweza kufuatilia vyombo vinakwendaje na kuelimisha watu wakati mwingine jinsi ya kujiokoa na majanga. Mathalan kwa mfano kama hilo swala la majini, kwa kweli asilimia kubwa watu kama wangekuwa wameelimishwa jinsi ya kuvaa maboya, natumaini tukio kama hilo lisingetokea. Lingetokea, lakini asilimia kubwa ya watu wangeweza kujinusuru. Sasa unakuta kwamba asilimia kubwa ya watu wakati mwingine walikuwa hawana elimu, hata kama wangekuwa na elimu basi vifaa vya kuwaokolea vilikuwa havipo. Mimi nifikiri tu kwamba bwana, taasisi au mamlaka zinazohusika ziwe zinaangalia kwamba kwa mfano kama safari za majini, basi yawekwe maboya ya kutosha. Hatukatai kuna majanga yanayojitokeza mengine yako nje ya uwezo. Yanapotokea basi watu waelimishwe jinsi ya kuvaa, hata kama likitokea tatizo kwa kweli sije likawa kubwa kiasi kama hicho. Ndugu mtangazaji,
Mwisho kabisa tunapoelekea kutamatisha mjadala wetu, kuna vitabu vyote vya dini zote asilimia kubwa vinaelezea kujipatia thawabu tukiwa hai na kuyaandaa maisha yetu, kwa sababu kesho yetu hatuijui. Leo tupo, kesho hatupo. Mara nyingi tunaaswa kutengeneza maisha yetu, upendo na watu, upendo na Mwenyezi Mungu, kwa sababu umeeleza kitu kimoja hapa kwamba kuna watu ambao walikuwa wanatoka harusini hawakujua kama safari yao ingekomea hapo. Kuna watu ambao walikuwa na ndoto kwamba kesho nikishafika Mwanza nitafanya shughuli moja mbili, lakini ndoto zao zilikomea majini. Leo mimi naweza nikasafiri kutoka hapa kwenda sehemu fulani, nina ndoto kule niendako nitafanya kitu fulani, lakini safari yangu inakomea njiani, na inakuwa hivyo kwa sababu nukta aliyoiweka Mwenyezi Mungu huwezi kuivuka. Sasa ni nini tujifunze tukiangalia kwa masuala ya kiroho pia kwamba tuandae maisha yetu namna gani?
Mimi ndugu mtangazaji, ulivyosema umesema jambo kubwa na ni zuri kabisa kwamba swala la imani kwanza tulitangulize na tumche Mungu mara kwa mara, kwa sababu kwa kweli huwezi kujua lini na wakati gani. Kwa sababu kwa mfano kama mimi ni Muislamu, tunaambia kwamba kila nafsi itaonja mauti. Kwa hiyo kama kila nafsi itaonja mauti, basi tujiandae kutengeneza pepo yetu na tujue kabisa kwamba sisi bwana ni wakati wote ni sisi ni watu wa kwenda kurejea kwa Mwenyezi Mungu. Basi tumche Mungu, tufanye mambo mema kwa binadamu wenzetu. Basi mimi nifikirie tu kwamba tukifanya hivyo, hata kama ukitangulia mbele ya haki, basi mapokezi kwa Mwenyezi Mungu yatakuwa kweli kwamba ni amani kutokana na imani zetu za vitabu vya dini. Lakini tofauti na hapo kwa kweli, basi pamoja na kwamba hakuna anayejua kesho itakuwaje, lakini cha msingi ni kwamba tusali, kumcha Mungu kwa kadiri ya uwezo wetu tunaojaliwa, basi na kumshukuru Mungu kwa kila hali, na tusichoke, kwa sababu kwa kweli kama unavyosema kwamba wewe huwezi kujua kwamba kesho itakuwaje, lakini tupambane tuna maisha kama kawaida na huku tukimcha Mungu. Ndugu mwandishi wa habari, mimi yangu ni hayo.
Naam, mtazamaji umesikia kutoka kwa mwenzetu Bwana Kaberere kwamba ukienda kwa upande wa maisha ya kiroho kuna kila haja ya kujiandaa, kwa sababu hujui kesho kukicha kutakuwa na nini. Hivyo basi, mtazamaji, ni kushukuru sana kwa kutenga muda wako wa kufuatilia mazungumzo haya, lakini pia na kipindi chetu hiki cha kumbukizi ya miaka 27 28 ya ajali ya MV Bukoba ambayo ilichukua mamia ya Watanzania wenzetu na imebaki kama historia, lakini si mbaya tukaendelea kukumbushana kwamba mwaka 1996 siku ya 21 ya mwezi, tarehe 21 majira ya saa 11 12 katika huba ya Karumo ndani ya ziwa Victoria, karibu kabisa na kisiwa cha Juma Kisiwani, meli hii ilipoteza mwelekeo na kuyumba. Ilipelekea taharuki na watu kulalia upande mmoja wanakwenda upande mwingine, na ikapoteza mwelekeo na kupinduka, hatimaye ikazama na kupoteza maisha ya Watanzania.
Historia hii ya kuumiza, kila mmoja angepewa nafasi ya kuelezea, angetoka na ingo yake. Ni kama tafsiri ya Biblia, kila mchungaji atatoka na tafsiri ya vile anavyofahamu yeye. Idadi kamili ya waliopoteza maisha haijulikani, japo ripoti nyingi zinasema abiria wapatao 800 walioonekana kwenye taarifa za wasafiri walipoteza maisha. Wengine walikuwa wamezungumza na ndugu zao kuwa kesho yake wataonana. Wapo waliokuwa wanatoka harusini, wapo waliokuwa wanakwenda harusini, wapo waliokuwa wanakwenda msibani na wapo waliokuwa wanatoka msibani. Wote ndoto zao zilikomea katika meli hii. Hii ni meli ya MV Bukoba ambayo leo tunaizungumza katika historia tu. Kukuletea simulizi hii ni mimi Peter Maresa. Kama huja like, Kusubscribe ama kushare. Fanya hivyo ili uwe mshiriki mwaminifu na kusambaza habari hii kwa wengine ili uwe mmoja ya wapashanaji habari. Asante na kwa heri.
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.